Makala ya Kumbukizi mwaka 2017. Kumbuka kwamba hizi ni taarifa ambazo wanahabari wa KTN News waliingia nyanjani mwaka 2017 na kukuandalia, pamoja pia na taarifa ambazo wewe mtazamaji ulizipendelea zaidi katika mwaka huu wa 2017. Karibu na jina langu ni Nicholas Wambua. Makala yetu haya tunayafungua na taarifa kutoka taifa jirani la Somalia, ambapo mojawapo ya vivutio vikubwa ni soko kubwa la samaki katika mji wa Mogadishu. Mhariri mkuu wa Kiswahili Paul Nabiswa alizuru Somalia na hii hapa ni taarifa yake.
Mojawapo ya shughuli muhimu za kibiashara hapa Mogadishu ni katika soko hili la samaki, na kuna watu wengi sana ambao wanajishughulisha na biashara hiyo kila siku, hususan saa za asubuhi. Ukiogopa wavumba basi umchukie samaki. Ukihimili hutakuwa na taabu unapoingia katika soko hili kubwa la samaki Mogadishu, mji mkuu wa Somalia. Na samaki wapo wakubwa na wadogo kwa umbo na umri. Wafanyabiashara hujaajaa humu kuhakikisha kuwa wanapata mkate wao wa kila siku katika nchi ambayo imekuwa na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kwa siku nyingi. Pamoja na hayo, baadhi ya wafanyabiashara wanasema kuwa mapato yao ni ya kupigiwa mfano.
Tunauza samaki nje, soko limepanuka. Tunapeleka samaki hata katika milki za Kiarabu.
Biashara hii ya samaki inawatia hamu kubwa wafanyabiashara wa nje na ndani, na hata balozi wa Kenya nchini Somalia Lucas Tumbo anafafanua hilo.
In terms of fisheries, it's only here in Somalia where fish dies of age without anybody catching it. And I can tell you now, that's where we want to, because in terms of investments, for example, Nairobi, you are 5 million people, and you eat a lot of fish as well, of course.
Hatua chache kutoka hapo ipo bandari kuu ya Mogadishu. Shughuli za kupakua na kupakia bidhaa zimeshika kasi. Meli nyingi hutia nanga hapa kutoka katika mataifa ya ughaibuni, kisha bidhaa hizo zinasambazwa katika maeneo mbalimbali ya Somalia na nchi jirani. Hata hivyo, ni muhimu kutaja kuwa Mogadishu unasalia kuwa mji salama Somalia kwa kulindwa na vikosi vya AMISOM ambavyo vimekuwa tangu wanamgambo wa Al-Shabaab wateke nyara mji huo, ila vilitimuliwa baadaye kwa mitutu ya AMISOM. Uwepo wa Al-Shabaab umetishia uwekezaji nchini humo.
First is to encourage the Kenyans to come and invest. You cannot invest here when you are at home. And a lot of construction companies from Kenya are here. Here in the airport alone, most of the fellows doing the construction, they are from Kenya. We have technicians operating with the Turkish companies. The technicians are from Kenya.
Unapoondoka Mogadishu kabla ya kufahamu umaarufu na harufu ya samaki wa Mogadishu, basi fahamu fika kuwa umepita tu. Paul Nabiswa, KTN News, Mogadishu.
Mtazamaji, najua kwamba wamtambua huyu samaki kwa jina pweza, ambaye katika upande wa pwani basi anatambulika sana na wengi kwa utamu wake, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanamtambua pweza kwa kuwa anaongeza nguvu za kiume. Hii hapa ni taarifa yake Tobias Chanji.
Ni katika Bahari Hindi, mvuvi huyu akipambana na kumzidi maarifa pweza. Pweza ni mnyama aina ya samaki apatikanaye baharini, mwenye macho makubwa ya mviringo, mwili laini na mikono minane mirefu. Japo ni kama chakula kingine, pweza na manufaa kadhaa ya kuongeza hisia za mapenzi, kulingana na Suleiman Hamisi, mhudumu katika mkahawa wa Tawakal unaosifika kwa mazagazaga haya.
Unajua ukila ile chakula mapema, mama atakwenda sikia raha. Unajua hiyo ni kitu iko na protein, a lot of protein. Wanaume ndio wanakula kwa wingi. Unajua sisi wanaume vile tunakaa, tunajipenda, alafu tunataka kupata service nzuri. Sasa wanaume huwa wanapenda kula chakula ya pweza sana, sababu ni kitu inawapatia boost kidogo katika shughuli zao za kinyumbani. Game huwa inakuwa smart, si unajua hapo lazima uchukue kikombe tu hapo. Hapo ushindi utakuwa wako lazima. Unajua hiyo sasa huwa ni ile inaita ni kama umeenda marathon. Ni chuma tunaita chuma mbele hiyo.
Anaelezea namna tofauti ya upishi wa pweza, huku kiungo muhimu kikiwa ni mchuzi.
Ukitaka unaweza kupika kwa kukaranga, unamchemsha, unamboil yani, alafu baadaye unamkata pieces, unaweka na kama garlic hivi, kitunguu na ginger, una mix, unaanza kumsoak. Ndio unaona unamsoak kwa ile kama 5 minutes, alafu ndio unaanza ukitaka kumfry una fry, ama ukitaka kutengeneza kama soup unatengeneza soup. Na wakati umeboil vile, haitakani ile mchuzi wake, ile supu yake wajua inakuwa iko red. Utakani uimwae ile, sababu ile ndio inahitajika katika mwili. Supu inasaidia, ile ni booster, ile male booster.
Hamisi anaongeza kuwa watu mashuhuri wamekuwa wakifurika kwenye mkahawa huu ili kusisimua maisha yao na wapenzi. Bila kuachwa nyuma, nami nikashiriki mchuzi huu na matumaini ya kufaidi siku moja.
Watu wanakuja wengi sana hapa, watu mashuhuri, viongozi, ma MCA, watu wanakuja hapa na watu wafanye biashara wengi wanakuja, hususan wanakuja sana kukula chakula ya pweza sana. Wanakula pweza na mchele, pweza na ugali, pweza na chapati. Hiyo ndio chakula tunauza sana kwa wingi.
Na wanawake ambao wametambua faida hizi vilevile wanahakikisha kuwa wanaume wao wanashiba samaki huyo.
Akila pweza, yani mambo mazuri tu.
Na unajua pweza ni samaki mzuri sana, mlaini, ukila mzee unakuwa unafanya kazi vizuri. Nguvu zake za kizazi zinakuwa very strong, anakuwa very active.
Hata kwa Florence Nzai ambaye bado hajapata mchumba, anafahamu fika manufaa ya pweza.
Wengi wakikija wakuja hapa sana sana watu wenye wana familia, wenye wameoa na kuoana, hata wake kwa waume wanakuja tu wanaitisha tu pweza. Kivyangu ni pweza ni mzuri. Mimi mwenyewe mimi nampenda kwa sababu ni nyama tu tamu. Yeah. Nguvu.
Wavuvi wakimlinganisha pweza na dawa za kiasili za kuongeza nguvu za kiume, wanasema mnyama huyu pia anapendwa na watalii haswa Waitaliano. Salim Saidi, mojawapo wavuvi na mchuuzi, anaelezea jinsi pweza anakamatwa.
Na ule wino ndio silaha yake kwa bahari. Wakati anatafutwa anaweza piga hivi kawa ni kama vumbi, kama jeshi. Akipiga lile vumbi lake muoni, kama moshi, kama tear gas, kwa sababu hii ndio natural Viagra. Ama pande mwingine hata wale wageni wengi unaona wanasonga upande wa coast sana sana ula hizo seafoods sana sana hawa Wataliani ndio paka upeleka paka nchi za ng'ambo.
Umaarufu wa pweza duniani uliweza kutambulika katika mwaka 2010 pale ambapo pweza aliweza kutabiri mshindi wa kombe la dunia. Lakini katika eneo hili la pwani, pweza anatambulika kama kirutubishi cha ndoa. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Katika kijiji cha Matete katika kaunti ya Bungoma kuna mwanamke mmoja licha ya uzee wake sasa ameanzisha mafunzo kwa wazee ama wakongwe wenzake na kuwafunza masomo ya kidijitali, hapa nikizungumzia kompyuta. Hebu tupate taarifa yake Agnes Penda.
Nimesema ikiwa
Wanawake wanapokusanyika katika kijiji cha Matete, kaunti ya Kakamega, huwa sio tu kwa ajili ya mkutano wa kina mama. Mara nyingi kama leo
taona vile tunaweka. Alafu hii nayo sasa hii waliniambia inaitwa chati.
wamefika darasani.
Karatasi unahakikisha
Hili ni somo la kipekee lililoandaliwa na mwalimu wao Mary na Muholi. Ana umri wa miaka 61, lakini ndiye gwiji wao katika maswala ya teknolojia hapa. Ndiye anayewafunza kompyuta, jinsi ya kuchapa maandishi, vile vile kutoa kopi.
nimesema hii inaitwa nini? Printer.
Akina mama hawa na wanaume wachache hukutana siku mbili kwa wiki kwa masomo haya muhimu ambayo Mary huyatoa kwa bei nafuu na hata kwa wengine bila malipo. Wakati mwingine hutumia lugha ya Kibukusu ili aweze kuwaeleza vyema wanafunzi wake ambao wengi wao hawajasoma.
Ya. Kuna wakati nilitembelea msichana Nairobi, nikaona watoto wanasomea tu kompyuta. Ilinifuta, lakini hata nikaona sijui naweza nikafanya nini. Wakati nilirudi World Vision, nikasikia imeleta makompyuta kwa huko Mahuhuni, na nikaona ni mwendo mrefu, nikaogopa mara ya kwanza. Tena nikafikiria huenda nikienda huko hawatanikubali, lakini vizuri vile nilienda Nikapata mwalimu James. Nilisema ya kwanza hata unaweza anzia hapa chini.
Shosh Digital ndivyo anavyofahamika hapa na wenyeji kwa ujuzi wake katika mambo ya dijitali. Kando na kuwa mwalimu dijitali, utagundua ndiye mfanyabiashara hodari wa hapa. Anayetaka kutolewa kopi stakabadhi zake, basi hupiga hodi kwa Mama Mary, anayejipatia senti zake za matumizi kupitia kazi hii.
Kuna wengi waliambia atanafanya. Na niliona ile photocopy printing alifanya exactly kama ile ya kutoka kwa mashine yenyewe.
Maneno ya kompyuta mi nilikuwa sielewi, lakini vile ameanza kunifundisha polepole, nimefurahia. Maana kwa hivyo sasa mi nimekuwa part na watu wenye wako digital.
Mary ni mmoja wa kina mama waliofundishwa kompyuta katika mradi wa masomo ya kompyuta kwa kina mama ulioanzishwa na shirika la World Vision. Mradi huo uliolenga kuwafundisha wanawake wachanga mwanzoni umeanza kuwafundisha hata wakongwe kama Mary.
Currently, we have been able to train 5,119 women and 975 men who have graduated with a certificate, and we also link them to microfinance institution.
Wakina mama wamekuwa wakisoma somo hilo ambalo pia limewezesha katika biashara zao.
Hii kompyuta nimefanya na nimefungua kwa biashara kidogo ya mafuta, nauza mafuta ya diesel, nafanyako biashara ya miwa kuchako kwa chaka. Sasa alituonyesha kufanya kupanga kazi vile tumepata tukipanga hivi. Ndio upange pesa yako alafu utoe vizuri upate ujue umepata faida ama umepata hasara.
Ingawaje ni mradi ambao haujawajumuisha kina baba kama mume wake Mary, faida wameiona. Bakaya na Mukoli anasema masomo ya kompyuta yatamsaidia maishani.
Nimejiunga na hao wakina mama kujifunza kompyuta na printing. Hasa haja yangu ni kompyuta, sababu vile nimezeeka, nataka nisome niweke records zangu zote za mali yangu yote kwa kompyuta. Nikifa wanafungua tu, alafu wanasoma tu, hakuna cha kusema ati hii tukae. Nitakawa mali yangu niweke tu kwa file.
Na mambo katika kijiji hiki yanaendelea kuwa dijitali kwa wazee.
Niko kwa WhatsApp, Facebook sijaingia, lakini niliingia WhatsApp kwa sababu nawasiliana na digital ambassadors wenzangu popote walipo.
Niko kwa Facebook, niko kwa WhatsApp.
Kwa nini uko hapo?
Sasa kwa hata internet, sasa nikiingia kwa internet nitajua Uingereza wanafanya nini, Amerikani nini.
Matumaini yake ni kuwa akina mama wengine wanaojifunza kutoka kwake watafaidika kama yeye. Agnes Penda, makala Mwanamke Ngangari, KTN News.
Nga mumanyire sina che skulu ta.